Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa sababu yeye ndio aliyotufikisha siku ya jana na hata sasa. Tulimuomba Mwenyezi Mungu atusimamie na ametusikia sala yetu na tumefika hapa tulipo. Lakini kipekee kabisa nishukuru Radio Arusha One kwa ukaribu sana na kujali wananchi ambao ndio wadau wenu wakubwa. Lakini pia tatu ni washukuru wananchi wote wa Kijenge bila kujali mwanachama yoyote yule ambaye alipiga kura, waliopiga kwa maana ya kunipigia na wale ambao kunipigia wote ni washukuru, kwa sababu wote ni waja wa Mwenyezi Mungu na tulikuwa tunatafuta tunajenga nyumba moja, kila mtu katika nafasi yake. Wao walionipa mimi ushindi haimaanishi wamenipa mimi ushindi, bali wamejipa wao ushindi, kwa sababu mimi ni mtumwa kwao. Niwaambie, niwaahidi kwamba yote ambao watakuwa wameamua niyafanye, ambayo atakuwa ni mema na inampendeza Mwenyezi Mungu, ambayo atakuwa na faida kwa Kijenge Kusini, basi nitakuwa mtiifu na nitayapokea. Niwashukuru na wagombea wenzangu wote ambao wameshiriki kwa namna moja au nyingine, na kuambia baada ya uchaguzi mambo mengine yanarudi kama kawaida. Tunabakia kama kaka, tunabakia kama dada, tunabakia kama wadogo zake, kama wakubwa zake. Lengo ni kuijenga Kijenge Kusini, sio mwanzo tena wa fitina wala nini. Kwanza vitu kama hivyo hata Mwenyezi Mungu huwa havipendi. Siasa isitutenganishe, siasa isitufanye tukawa maadui, bali siasa itufanye tukawa marafiki na iwe ni challenge kwetu. Niwashukuru na viongozi wangu wote wa chama kwa namna moja au nyingine, na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mama Samia pia kwa kuweza kutuwezesha na kuweka uchaguzi kuwa salama na huru. Askari wote waliohusika wa usalama waliotulinda wakati wote, nao ni washukuru sana sana sana. Tunaomba ushirikiano.
Umepata kura za kishindo mheshimiwa, pengine siri ilikuwa ni nini mpaka matokeo haya ya kishindo namna hii?
Naam, binadamu yote yule mwenye kuweka akiba huwa Mwenyezi Mungu anampa salama. Hata wewe hapo ulipo sasa hivi, kila unalolifanya bila kuangalia unamfanyia nani kwa wema, amini nakwambia malaika wa Mwenyezi Mungu wanasimama na wanaweka mahali, kuna sawa atakukumbusha. Sasa mimi jana wamenikumbusha kwamba kuna mambo uliyofanya pamoja na ubinadamu wako na mapungufu ulionayo, lakini yako makubwa uliyofanya. Jana ndio wamenionyesha kwamba majibu yangu ni hayo. Kwa hiyo mimi niwashukuru, lakini hao naona mimi ni wachache. Na imani kabisa hata diwani wangu naye kwa jinsi ambapo tutakapokuwa tunamshauri na kufanya, mimi na imani kuna kitu kitaweza kutokea Kijenge Kusini na Kimandolu, kiasi kana kwamba hata nyinyi wenyewe hamtakubali ndivyo ilivyo.
Kuna malalamiko kutoka kwa baadhi ya waliokuwa wagombea wenzako wakilalamika kwamba katika kituo cha kura kulikuwa hakuna mawakala wao, hali iliyopelekea wewe kupata ushindi huu na pengine ushindi huu ungekuwa ni wao. Unazungumza nini katika swala hili?
Mheshimiwa, kwanza kuna vitu kama hivyo, kuna michakato kama hiyo, kuna kujitayarisha. Mwenzako analima shamba, anatayarisha, anaweka mbolea, anaweka nini, alafu anaenda anaweka mbegu. Mwisho wa siku matokeo ya shamba yanatokea mavuno mengi. Sasa huwezi kuniambia unakwenda tu kwenye shamba unalima, hamna mbegu, hakuna dawa, hakuna nini, alafu ukategemea kwamba utapata mavuno. Kwa hiyo wajifunze na wao kuwa na matayarisho mazuri. Matayarisho mazuri kwanza ni kuhudumia watu. Matayarisho mazuri kumtanguliza Mwenyezi Mungu. Matayarisho mazuri usitembee na usuda. Haya ndio mambo ambayo ndio matokeo yametokea. Kwa hiyo mimi nilipo kutokana na matayarisho niliyafanya.